Human being. Praise hallelujah. So we sin against God through many things. Praise God, hallelujah. Sometimes we are using our own energy to make things to move. And the word of God is telling us kila ambacho tunakifanya we must tell him first. Kwa sababu siku zote mwanadamu kwa uwezo wake hajawahi kufanya kitu kikafanikiwa. Praise hallelujah. Kwa unapoona umefanikiwa kitu, jua kwamba kuna rehema za Mungu zilikuwa automatically tu kwako akakusaidia. Kwa sababu kila kitu ambacho kina ushindi mbele yako kuna nguvu ya Kristo ndani yake. Na kila ushindi ambao umewahi kuupata kwenye maisha yako, just know it is him. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? So wakati mwingine you believe maybe umepata kitu kwa uwezo wako. Hakuna mwanadamu anaweza kupata kitu hata kuvaa kwa uwezo wake, according to the word of God. Praise God. Praise hallelujah. Kwa sababu mimi na wewe tulizaliwa ikiwa nini? Watupu. That's why Job is telling us Bwana ametoa na Bwana nini? Ametoa. So Job was teaching us kwamba chochote nilichokuwa nacho mimi is from you. Praise God, hallelujah. It's from God Almighty. Praise God, hallelujah. Ndio maana as mtu ambaye alikuwa ni mkuu pande za mashariki, praise God, hallelujah, aliamua kuvua joho lake na kunyoa nywele zake na kuvua kubaki mtupu. Praise God, hallelujah. Alikuwa anajaribu to teach us kwamba everything we have or we get is from God Almighty. But me and you, we born naked. Is it true? Is it true? Sometimes we are using our own brain, our own mind to say, I have this, I have this with my own energy. Mimi na wewe tuzaliwa nini? Watupu. So everything we have is from God. Praise God, hallelujah. It's from where? From God. So every victory we get is from where? From God. Kwa sababu chochote ambacho ametaka uwe nacho, nobody can stop it. Praise God, hallelujah. Na akitaka kuchukua, hata kama ulipata kwa njia gani, he will take it all. Praise God. Just to teach you, everything or anything you have is from me. Praise God, hallelujah. Na kila ushindi unaopata ni kwa nani? Kwangu mimi. Na kila mapenzi uliokuwa nayo kwa watu au upendo uliokuwa nao kwa watu au the way people they love you, praise hallelujah, is because of him. So sometimes we sin against God kupitia kuamini kwamba tulivyokuwa navyo ni tumevipata kwa uwezo wetu sisi wenyewe. Praise God, hallelujah. Are we together? Labda kwa sababu umesoma, praise God, okay, nimepata kazi kwa sababu CV zangu nzuri. Kuna watu ambao wana CV, praise God, hallelujah, nzuri kuliko kwako, lakini hawana kazi. Praise God, hallelujah. Are we together? Life is not yesterday. Life is today and forever. Or in another day. Praise God, hallelujah. Yesterday already gone. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Already gone. Praise God, hallelujah. You can open the Bible. Kitabu cha Mathayo 21:13.
Neno la Mungu linasema, akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Praise God, hallelujah. Are we together? Sema kwamba nyumba yangu ita nyumba ya nini? Ya sala, sio nini? Pango La wanyang'anyi.
La wanyang'anyi.
Praise God. So what the meaning of it? Kristo alikuwa haongei kwa habari ya nyumba mnazojenga kwa udongo. Praise God. He wanted our body to be clean ili aweze kukaa na kujitukuza. Praise God, hallelujah. Are we together? So many things, or us, we are the cause of our problem to make the house of the Lord to be the house of confusion. Which kind of confusion?
Meditating bad things, lying, and other foolish things. So now he's telling us again, I told you about my house, because now this body is not our body. It's the house of what? He's talking to us. Why you put confusion in my house? Why you put disobedience in my house? Why you put lies in my house? Fear in my house. Why? I praise God because today is going to clean his house. Praise God, hallelujah. Ili kwamba ili hekalu lisiwe hekalu la mwanadamu. Praise God, hallelujah. Lisiwe hekalu la machafuko. Praise God, hallelujah. Liwe hekalu ambayo amani ya Bwana itatembea ndani. Praise God, hallelujah. Liwe hekalu ambalo neema ya Bwana itakaa ndani. Praise God, hallelujah. Liwe hekalu ambalo baraka za Bwana zitakaa ndani. Praise God, hallelujah. Liwe hekalu ambalo watu watakimbilia. Praise God. Liwe hekalu ambalo ni msaada kwa watu wengine. Praise God, hallelujah. Liwe hekalu ambalo litawa encourage na kuwashauri wengine. Praise God, for the glory of God. Are we together? Yes, I'm kidding this year, kuna confusion. But listen, still we have time. And this is our time. Are we together? To clean the house of what? Of the Lord. And to allow him to have his way in our body. My desire is to see you relaxing in blessing. Not in confusion. My desire is to see you rejoicing in the Lord, not in confusion. Praise God. Hallelujah. That's why I'm giving you this word. Who allow confusion? It is you. It's what? Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. So there's no way you can convince Jesus, praise God, hallelujah, to manifest himself in your life if this house is a house of confusion. Yaani hakuna namna jina la Yesu linaweza kuishi ndani ya machafuko. There is no way. Ndio maana akasema nyumba yangu itaitwa nyumba nini? Nyumba ya sala. Sasa unafahamu mahali ambako au nyumba ambayo familia hiyo inayoishi katika nyumba huwa wanasali. Nini kinatokea? Peace, love, joy there. Praise hallelujah. Hata ukitembea ukiingia kwa nyumba ya mtu kawaida tu, mtu mwenye damu na nyama, ukiingia hivi, mtu ambaye ni wa maombi wanaomba, yaani ukiingia you will see peace there. Praise hallelujah. Why you receive peace? Kwa sababu umeifanya nyumba yako kwa nyumba nini? Ya sala. So there is no way adui akapata chance kwenye nyumba ambayo nini? Ni ya sala. How can we see victory if this house is a house of confusion? How can we see joy if this house is not what? Is a house of what? Is a house of confusion. How can we see love and peace if this house is a house of what? Confusion. How can we say in believing in his name if this house is a house of what? Confusion. There is no way we can believe in him or stay in him or remain in him if this house is the house of what? Confusion. Unapoona mtu hana amani, just know the name Jesus is not there. Kwa maana kama jina la Kristo liko ndani yako, the name Jesus will control everything in you. Praise God, hallelujah. Pray, because the name Jesus is above all names, is above all persecution, is above all problem, is above all challenge.
No matter how challenging it comes to you, you will see peace there driving you. You will see there. Let me tell you one thing. Give me a Bible. Give my Gomorrah. Take this. Give this pouch. Yes. Yes. Take this. Give the key. Take the key. Give this one. Praise God. Hallelujah. I will where the watch. Even my watch. Yes. Take this. Are you hearing me? Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. So, if the name Jesus is inside of you, even if devil is you the agent to take it, all the things, oh, this one, take this one, give you this one, give this one everything, give this. Even you take the tie, it will move, it will give another one, you remain. As he will see you laughing. So they will take it all. But they will see still you have happy. So you have this man, where this authority is getting. So where this happy coming from? So we think, oh, he will come start begging others. Praise hallelujah. They will take it all. They will take it. They will find it just you're happy. You're happy and start calling others friends. Hey, hello, Mwegomore. Vipi? They call you and they know what happened to you. What they did for you. They know it. Hey, yes, hey, what is happening? Are you okay? Sir, I'm okay, I'm okay. Okay. Are you sure? Yes. There anything wrong? Hauonekani, ambia I'm okay, niko vizuri kabisa. Mambo yanaendaje? Bwana, amani, amani, kila sehemu amani. Familia, oh, I thank God, I thank God. That's asking themselves. This man, hivi nyinyi anaambia sasa maagent wenze. Si nimwambia mfanyie hivi. Yes, tumefanya. Wewe hapo, wewe jini mahaba hujafanya kitu fulani, hujachukua uchumi wake. Nimechukua. Wewe hapo, wewe mzee wa vurugu vipi? Wewe hapo pale, hujafanya hivi? Wewe hapo, vipi hapo? Sasa nimefanya vyote. Sasa mbona hashtuki? Praise God, hallelujah. So they don't know there's a secret behind the scene. You carry the name above all name. It's not someone is leading you. It's not money leading you. It's not things that driving you. You carry the name above all name. It's leading your life. It's leading your heart. It's leading your future. So you don't worry. You don't fear. They're seeing you happy. If they can come to us, bwana, nyumba umejenga barabarani. Praise God, hallelujah. Hebu angalia moyo wako umeelekea nini saizi pale. Gari tayari, eh? Saa, simu, hana mawasiliano saizi. Ana simu ya tochi, eh. Pale ni. Nyumba yake imejengwaje pale? Pale pana mtaa, natakiwa upite pale. Pale mtaa. Pita pale. Barua imekuja. Bwana, nyumba hii imejenga barabarani. Jamani, na hati jamani, hati hii hapa. Nimenunua hii hapa. Miliki hapa. Praise God, hallelujah. Listen to me. Kama ni hati na wewe kenda kafunguka kashtaki mahakamani, tumesema hivi. Hii nyumba inabomolewa. Wanafanya haraka sana. Shanga ile. Nihamishe vitu kabisa. Tulishasema muda mrefu sana. Praise God, hallelujah. They don't give you chance. They do what? They don't give you chance. Asa, bwana karibuni, mnakuja lini pale? Unasema sema karibuni. Huwezi kushindana na watu wenye mamlaka. Utashindana nao vipi? Karibuni. Mje tu, haina shida. Vipi? Wewe ni mahakamani? Hata kila mahakamani utashindana na wenye mamlaka, huwezi. Karibuni. Praise God, hallelujah.
Are we together? Karibuni wanakuja, wanafika hatua wanasema, "Ah, bwana anatishia, peleka." Paka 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 paka. Wanabomoa. Inabaki chumba kimoja, anasema unakaa kwa chumba kimoja. Unaamka zako asubuhi, unapiga mswaki just like this. Ina maana kwamba huyu mtu yupo hajalazwa. Sema hajalazwa, yupo anaendelea kukaa pale pale. Na kile chumba kimoja. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Because you know the secret inside of your heart. Praise God, hallelujah. I'm not after things of the world. You just fight whatever you fight. But what I know, you will never stop my victory. Because my victory is inside the name what? Jesus. Stop, wait, fight whatever you fight. Do whatever you do. I have the name inside of me. Is unstoppable name in the victory. This is secret. Very simple. Very simple. They will see you laughing. They will see you laughing. They will see you laughing. Happy. They try to invite you, come somewhere and let us drink they did all that. Vipi ndugu yangu? The same people walikuwa somewhere, there was a planning to destroy you. Are we together? The same people. They can come can invite you. Sasa njoo basi tukae tunywe chai pamoja. Wanajua when you meet with them, you start complaining. Say, Bwana, yani mambo niliyofanyiwa ni ajabu sana. Praise God, hallelujah. Wakuta uanza kuambia, unapiga stories zingine baadaye sema hebu ngoja tugusie kwanza. Tuangalie ndani kumekaaje. Praise God, hallelujah. Vipi bwana, nimepita kwako pale, vipi bwana? Naona ndugu yangu siku hizi upepo umekupitia siku hizi. Yet ni wao walikuwa somewhere room planning to destroy you. Praise God, hallelujah. So now you will know the name, the value of the name Jesus. Baada ya kufanya yote hayo, washangaa wanatokea kwenye mlango mwingine na ushindi. Praise God. We see many cars, many followers. Praise God, hallelujah. You see a lot of people, yeah, praise God, hallelujah. There we see you, praise God, hallelujah. There we see you. Say, hey, this man, which way he used to come out? Say, no, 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 the name Jesus. Give him victory. Very simple. Praise God, hallelujah.